Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunazitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, leo tutakumbushana kuhusiana na kibri. Chukua tahadhari na kibri. Muislam, usisifiki na sifa ya kibri, sifa ya kujiona. Kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, akipata hela tu, sio hela za, akipata tu pesa na namba ya simu anabadili. Subhanallah. Akipata gari tu, wallahi, akiona ndugu zake mbele pale anapandisha vioo. Wapi? Kwa nini unajivuna? Ulikuwa wapi? Kwa sasa uko wapi? Utaelekea wapi? Majivuno ya nini? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati Ghafir katika aya ya 27 kuhusiana na kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Allah anasema, waqala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Nabiullahi Musa alayhi salam anawaambia watu wake ya kwamba inni udtu bi rabbi wa rabbikum, mimi ninajilinda kwa Allah ambaye ndiyo Mungu wangu na ndiyo Mungu wenu, ndiyo Mola wangu na ndiyo Mola wenu, min kulli mutakabbirin, kwa kila mwenye kibri, la yu'minu biyaumil hisab, haamini kwamba kuna siku ya mwisho, kwamba watu watafufuliwa, watalipwa. Na mara nyingi wenye kibri wanaghafilika, wanasahau kwamba kuna kufa. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, kwamba bainama rajulun yatabakhtar fi mishyatihi, katika riwaya nyingine fi burdatihi, qad a'jabatu nafsu fakhasafa bihi al-ardh fahuwa bitajaljul fiha ila yaumi al-qiyama. Katika Bani Israil, bwana mmoja alikuwa anapita katika mgongo wa ardhi kwa majivuno, amevaa nguo yake smati, anapita ananata, anajivuna, na ndani ya nafsi yake pamejaa kibri. Allah alamul ghuyube, anajua mambo ya siri, anamuona namna alivyo. Allah kaiamrisha ardhi imchukue yule mtu, fahuwa alana yatajaljal ila yaumi alqiyama, huyo mtu yupo anaendelea anashuka chini ya ardhi mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini unajivuna? Hebu angalia ulivyozaliwa kwanza, angalia ulivyoumbwa. We umeumbwa tofauti na watu wengine. Mama fulani umeumbwa tofauti na wengine. Mzee fulani wewe umeumbwa tofauti na wengine. Si umetokana na baba na mama kama watu wengine. Mimma mahin, umeumbwa kutokana na maji yasiyokuwa na thamani, maji dhalili, ndiyo asili yako. Kwa nini unajivuna? Kwa nini unajiona? Kwa nini umekuwa na jeuri? Mtu anakuambia sisikii la jini wala la jabari. We nani? Subhanallah, subhanallah. Mtu anashauriwa kwambia sitaki ushauri wenu. Hata mashekhe wamefika, sitaki kuona hata kashehe kamoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kiongozi wa dini unamdharau, eti sitaki kuona hata kashehe kamoja nyumbani kwangu. Utu tumashehe mashehe tutanambia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi tunaelekea ndugu zangu katika imani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ambayo ni maarufu, hadithi ya Abu Huraira, kwamba hatoingia peponi, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri.
Yule ambaye ana chembe chembe ya kibri hataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Muislamu, safisha nafsi yako, ondoa kibri, acha kibri, acha majivuno. Neema aliyokupa Allah wasaidie wenzako. Kibri mwisho wake ni mbaya, utakufa aliyekuwa ni dhalili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa ya kibri. Wale wenye kibri Allah subhanahu wa ta'ala waongoze katika njia iliyonyooka. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.